Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 Tembo atakuwa zake huko Kenya kwenye tamasha inaitwa Afrovasha au Naivasha Kenya. Inaitwa Afrovasha kwenye sehemu ambayo itakuwa inaitwa Naivasha Kenya. Atakuwa kule na tiketi zitakuwa range itakuwa ni Kenya shilingi 2000, VIP itakuwa ni Kenya shilingi 5000. Disemba 12 kutakuwa pale Lake Naivasha Resort. Harmonize atakuwa anakinukisha. Sasa kutoka sasa kwa Instagram kule Harmonize pia ameweza kuposti video akiambia mashabiki zake kutoka Kenya kwamba atakuwa na hicho kitu na kinukisha tarehe 12 mkee mkao wa kula. Japokuwa nimeweza kuona Eric Omondi anapinga na ana kampeni ya kuambia watu wasihudhurie kwenye hiyo tamasha, watu waweze kufanya boycotting, wafanye mgomo kwamba haitakiwi kwenda kule. Unajua zile mashabiki msiende kule. Eric Omondi anapiga kampeni watu wasiende. Sijui kwa nini, japokuwa na wasanii wa Kenya pia watakuwepo. Nimeona kuna Alikiba pale, nimeona na wengine pia wa Kenya wapo wengi sana. Nimeona wengi, ngoja tutawaletea list baadaye, lakini wa Kenya wapo wengi sana. Sasa Harmonize, mtu msikize kwanza kidogo hapo, alafu tuone maoni ya watu wanasema nini.
Hey, what's up Kenya 254? This is Konde Boy. I can't wait to see everybody tarehe 12 Naivasha, Afrovasha. Don't miss out. Go get your ticket right now. Tarehe 12 manze, be there. One love. One love. Afrovasha.
Kama tunataka kumsikiza Harmonize Jeshi Konde Boy, huyu hapa kaja kusema kwamba jeshi kama jeshi, we are outside. Jeshi kama jeshi, we are outside now. Tupo nje ya muda. Tupo nje ya muda kaka, endelea kushusha magoma. Lini video nyingine tena? We are outside. Outside, we are outside. Vitu kama vile naelewa sana hiyo ngoma ya outside. Huyu anasema kwamba jeshi, anasema kwamba call him number one Tembo. Anasema kwamba I need a man, jamani nahitaji mwanaume wa kunipa furaha. Call me Maperin. Unataka mwanaume sio? Wanaume wengi sana ise. Wapo wengi sana. Kama unahitaji mwanaume utapata, ni swala la muda. Unasema kwamba jamani mambo ni moto. Konde Boys kwamba Biliani yupo wapi jamani? Mbona yuko peke yako? Anasema kwamba I need a boyfriend and love. I need a boyfriend in love. Au itakuwa ni au mbona zimekuwa nyingi sana hizo comment za kutaka wanaume. Au ni ndugu zake na Biliana na wenyewe wameamua kupitia wanamuonea wivu Biliana, wanasema kwamba na mimi nitafute mwanaume huko Tanzania, maana inaonekana anaenjoy sana maisha huyu mwenzetu. Kwa hiyo wanaamua kuja kuanza kutafuta wanaume. Naona nyingi nyingi sana sasa hivi. Sasa kwamba ila Hamo una sura ngumu aisee. Yaani huyu wa kweli picha zake ana kazi sana. Yaani ana sura ngumu mno. Eti Harmonize ana sura ngumu sana, ni edit picha zake ana kazi mno, ana kazi sana. Wanasema kwamba mtario ya wanaume sio okay. Wanaume sio sura brother, mwanaume ni pesa, acha kuongea upuzi. Wanasema kwamba wewe sura yako inakusaidia nini? Wanasema kwamba kunywa soda na kuja kulipa. Wanasema kwamba unataka au na sura nzuri amekuwa shoga. Huyu ni mzee na ni mtu mzima, ni jidume, si shoga kama wewe. Rudi ulikotoka, mpuzi mkubwa. Wanasema kwamba huyo sio bwabwa kama wanasema kwamba zawadi yako nimekufollow kwa maneno mazuri. Wanasema kwamba ndio Mungu alivyomuumba. Heri yako ulimpikia chai Mungu kisha akakupa sura laini na nzuri. Wanasema kwamba matilio ya wanaume sio sura. Utajua wewe unataka kuwa mrembo. Pole sana brother. Wanasema kwamba tafuta pesa wewe boy, na mwanaume asifiwi kwa sura, anasifiwa kwa pesa. Wanasema kwamba nakupenda sana na mziki wako pia nakupenda. Anasema Harmonize, big up sana brother. Wanasema kwamba jeshi niite teacher. Wanasema kwamba sasa itakuwaje jamani? Wanasema kwamba we outside, Harmonize Konde Boy mjeshi. Wanasema kwamba watu wa Mtwara mna fujo, watu wa Mtwara mna fujo aisee, sio poa. Wanasema kwamba bado najiwazia tu ni kwamba nyie wote mshapata vitanda. Okay, wanasema kwamba role model wetu Harmonize outside nigga. So kwamba Konde Boy number one, call me my number one. Konde Boy mjeshi, big up sana, endelea hivyo hivyo. Wanasema kwamba mambo ni moto. Konde to the world. Wanasema kwamba kama upo single usiangalie status zangu. Konde Boy, call me my number one. Konde Boy. Harmonize anazidi kuwakimbiza jamani. Harmonize anazidi kuwakimbiza, anafanya vizuri, sio poa. Na Mungu kambariki.
Na Mungu kambariki, akashamfungulia njia. Miaka 6 kwenye game, lakini anakimbiza sana isea, anakimbiza sio poa. Wanasema kwamba Harmonize, tunakuelewa mwamba, endelea hivyo hivyo, usikate tamaa, usikate tamaa, endelea hivyo hivyo, pambana mpaka mwisho, pambana mpaka mwisho, usikate tamaa. Unasema kwamba mwamba anajua kujibrandi, mwamba anajua kujibrandi tena sana, anajua kujibrandi tena sana. Wanasema kwamba outside boy, wanasema kwamba genge genge. Wanasema kwamba umetisha sana kwenye JPM, huyu ndiye rais wetu, kwa sababu Harmonize pia huwa ana picha aliweza kuchora tattoo ya sura ya alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo anasema kwamba umetisha sana kwenye hiyo picha yako, huyu ndo rais wetu. Anasema kwamba jeshi kubwa, anasema kwamba King Kong mpenzi wangu, anasema kwamba wow, so nice, umependeza jeshi, umependeza jeshi, jeshi kama jeshi, jeshi unakimbiza jeshi, jeshi ni majeshi. Anasema outside maniga, anasema kwamba yes we outside. Anasema kwamba outside bro, anasema kwamba du, ukiwa na harusi au send off for me kupata mates na glues man. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anasemaje, mbona kama vile matusi. Anasema kwamba outside, sawa we outside. Mwanamke wako mbona leo umemwacha Harmonize? Mbona umeposti peke yako? Kulikoni tena? Au ameshaondoka? Hajaondoka jamani, yupo Bongo bado ana enjoy maisha. Ataondokaje wakati kashafika? Anasema kaka, mimi shabiki yako lakini nyimbo unayo moja tu au maana kila kitu outside tumechoka jamani. Promotion ya nyimbo imetosha. Toa nyimbo nyingine kila saa outside, outside kiaje? Basi kwamba huyu muda huu Baba Levo yupo anawaza posti nini kuhusu Harmonize. Kama anafikiria kama ni posti nini Harmonize naye kashaanza kunizidia. Basi kama niga we are outside tembo. Basi kama unaposti ukiwa wapi jeshi? Wana wanalia hushiki simu wakija home kukuona geti alifunguliwi, design kama vile mmefungia vioo. Tuambie basi brother uko sehemu gani? Au kwa sababu ya mwanamke. Basi kwamba you are outside, enzi za kuuza maji na wanangu Kariakoo. Sio, basi kwamba mshamba sana wewe kaka. Basi kwamba wow, picha mashallah Harmonize umependeza sana. Big Elephant Simba, Simba akiona na nyata, okay. Wasema karibu WhatsApp, wasema kwamba msanii mwenye malalamiko mengi duniani. Kama show love to follow me my IG. Wasema kwamba fanya mpango basi, unaomba bonge, fanya mpango basi uombe uraia wa Marekani kwa Wanyamwezi wenzako, mnaendana mno kiukweli. Hapo Bongo bahati mbaya. Wanasema kwamba du, sura kama Remmy Ongala, love you my brother, nakupenda siku zote kakangu. Allah akupe maisha marefu sana Konde Boy, akuweke sana, akufanyie wepesi katika kila jambo lako, akufanyie uwe number 1 Tanzania, yani wewe ndo uwe mwakilishi wetu Tanzania nzima, tujulikane nje kupitia wewe. Kamkubwa pia akujalie mwisho mwema inshallah. I love you my brother. Mwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.